Ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake katika siku ile ya dhabihu, atawaadhibu wakuu, wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, maana siku ya Bwana ikaribu. Ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake katika siku ile ya dhabihu, atawaadhibu wakuu, wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Siku ya Bwana iliyokuu ni karibu, ni karibu sana. Shujaa uliye kwa uchungu mwingi, siku ya ghadhabu, fadhaa, dhiki mwingi, Bwana wetu Yesu ataiteketeza nchi kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaa chini. Siku ya Bwana iliyokuu ni karibu, ni karibu sana. Shujaa uliye kwa uchungu mwingi, siku ya ghadhabu, fadhaa, dhiki mwingi, Bwana wetu Yesu ataiteketeza nchi kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao chini. Jikusanyeni taifa lisilo na haya, kabla hasira ya Bwana kuangukia. Mtafuteni nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, mtafuteni unyenyekevu, muwe na mkafika katika siku ya hasira yake Bwana. Jikusanyeni taifa lisilo na haya, kabla hasira ya Bwana kuangukia. Mtafuteni nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, enyi mliozitenda hukumu zake, mtafuteni unyenyekevu, muwe na mkafika katika siku ya hasira yake Bwana. Siku ya Bwana iliyokuu ni karibu, ni karibu sana. Shujaa uliye kwa uchungu mwingi, siku ya ghadhabu, fadhaa, dhiki mwingi, Bwana wetu Yesu ataiteketeza nchi kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaa chini. Siku ya Bwana iliyokuu ni karibu, ni karibu sana. Shujaa uliye kwa uchungu mwingi, siku ya ghadhabu, fadhaa, dhiki mwingi, Bwana wetu Yesu ataiteketeza nchi kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao chini. Siku ya Bwana iliyokuu ni karibu, ni karibu sana. Shujaa uliye kwa uchungu mwingi, siku ya ghadhabu, fadhaa, dhiki mwingi, Bwana wetu Yesu ataiteketeza nchi kwa moto wa wivu